E bwana, bila shaka mmesikia mgogoro ambao unaendelea nchini South Africa, bondeni kwa Madiba. Kuna sintofahamu ambayo imetokea, kuna fujo ambazo zinaendelea pale, na fujo nyingi zikiwa zinasababishwa na wa South Africa wenyewe wakiwa wanadai kwamba watu wageni ambao sio wa South Africa kwa kutoka mataifa mengine wanachukua ajira zao, yani kwamba wao wanakosa ajira afu ajira zinachukuliwa na watu ambao sio wa South Africa. Kwa hiyo vurugu zimekuwa ziko za kutosha sana, lakini mimi niko hapa na Zavara ambaye yeye ni mkongwe kabisa kwenye hip hop hapa Tanzania. Alikuwa kwenye kundi la Kwanza Unit kama mnakumbuka vizuri, lakini ameshauri kwa nchi yetu sisi kama Tanzania, ikiwezekana ama ikiwapendeza, tuachane kabisa na mziki wa amapiano.
Linalotokea kule Dizonga inasikitisha, bado hakuna, sijasikia tamko, labda mimi kwa sababu sipatipati fursa za kusikia mambo ya kisiasa, lakini kwetu kwa mfano maeneo ya Temeke ni eneo ambalo lina watu wengi sana Johannesburg, wana kibao wapo Cape Town zaidi Joburg, na nimeona video hapa wameingia eneo linaitwa Hillbrow. Hillbrow ndo kama wana wote Tandika, Temeke, Mtoni, yani ile kama Bongo, ile ni Bongo, ukipita unakuta watu wanaongea Kiswahili. Nimeona limezingirwa, najua kabisa kuna ndugu zetu wanataabika, lakini sielewi kwa nini. Naelewa kwa nini jamii yetu hakuna yani sauti. Hebu tuende sisi kimtaa kwa mtaa, na wazo langu ni kwamba sisi wale tumewatengenezea nafasi kubwa sana kwa kukua kwa tamaduni wao huu wa mapiano. Movement ninayoishauri ni zima piano, hakuna kuwasha piano kwenye redio. Simaanishi kile chombo, ule muziki wa mapiano usipigwe redio yoyote mpaka tupate mrejesho wao. Tujipe kama wiki nzima, hakuna kupiga piano klabuni, hakuna kupiga mapiano mazikoni, harusini, hakuna kupiga mapiano eneo lolote, kama kupinga udhalilishaji wa Waafrika wengine. Hii ni kwa niaba ya Afrika nzima, ila sio kisiasa. Hii inaweza ikagusa kiuchumi, lakini imekaa kitamaduni zaidi na haitamdhuru mtu yoyote. Ni kama migomo ambayo ni migomo iliyokuwa kisaikolojia ina athari kubwa, lakini haionekani ghafla. Hili ndio wazo langu. Kama unaweza kuzungumza na ma DJ au watu, unaweza tukakutana kama eneo lolote la mitandao, lakini cha msingi ni kuleta sauti moja ya Afrika na tukaipa jukumu Afrika Kusini. Afrika Kusini ambayo rais alitoka akaenda kujidhalilisha Marekani kwa sababu walikuwa wanabaguliwa wazungu. Leo watu wanadhalilisha Afrika wenzao, wakati watu wenye kustahiki kabisa kudhalilishwa pale ambao ni 1% inamiliki uchumi wa nchi nzima ya uchumi wa watu 99%. Hii haileti maana yoyote. Hawa viongozi hawafanyi hao Afrika Kusini. Nimesikia Nigeria wametoa tamko kali, Ghana wanatoa tamko kali, hapa wanao vitega uchumi vyao, hatutafika huko, lakini watu fanyeni hilo. Hayo ndio mawazo yangu. Zimeni piano, waamshe ma DJ, maklabu, mabaa, sehemu zote. Hebu tuweke msimamo mmoja bwana watu. Na sio kwa nia mbaya, ni kuwapa tu jukumu la kujitazama mara mbili na kuacha kufanya udhalilishaji wa ndugu zao wenyewe.
Okay, huyo bwana.